Swali rahisi. Kuna mahali Yesu ametambuliwa kama mwana kondoo?
Kuna wakati, kuna mahali Yesu ametambuliwa kama mwanakondoo.
Ehe. Ndio. Kama kwa sababu hii hivi, sababu wana wa Israeli waliambiwa achinje nani?
Kondoo wa
Asiye na kuwa na nini?
Huo ndio mfilisiko kweli. Yeye anauliza kuna mahala Yesu anatambuliwa mwanakondoo.
Alisema Imamu Abu Hanifa, shida ya mwenye
Yeye alipokuja hapa alimtambua Yesu kama nani?
Mwana-kondoo,
kutolewa roho.
Kwa hivyo kuna watu wanamtambua kama mwana nani?
mwana-kondoo.
Alisema Imamu Abu Hanifa, shida ya mwenye kutolewa roho
Hawaelewi. Yesu alichukua mkate akiwemo mkate. Sijui tuongee na Kikuyu ama ni aje. Akiwemo mkate, Yesu akachukua mkate akabariki, akabariki.
likihusiana na joto la maini kwa sababu ya kiu.
Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama mada iliyoko hapa juu ya meza ni mada kuhusiana na Pasaka. Kwanza, Pasaka ni nini? Katika ulimwengu wa kisasa Wakristo wanaichukua Pasaka kuwa mara mbili. Wengine wanasema Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Yaani kunao wanaimani kwamba Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Juzi mwezi wa 4 nilikuwa Nairobi katika nchi ya Kenya, Pasaka wanasherehekea mwezi wa 4 na sijui walitoa wapi. Tutaangalia mpaka tarehe ya kusherehekea Pasaka ni lini. Nilikuwa naona jamaa wanabeba miti kule kwetu tunasema mugogo kimuti kinene kimusalaba. Juzi nilikuwa Nairobi, unakumbuka Saidi?
Sana.
Kuna jamaa na kimsalaba mbele, nyuma wafuasi wamemfuata, nyuma yao kuna ambulance. Unakumbuka?
Nakumbuka kabisa.
Mpaka nikauliza wale waliokuwa nyuma katika na ambulance, nikawauliza kwani kukoaje? Ina maana Yesu anasulubiwa, akishasulubiwa abebwe na hii ambulance? Niacha wakicheka. Kawaambia fikirieni sana. Maana utakuta jamaa ukiangalia kwa TV wa Filipino wanasulubiwa, jamaa anapigiliwa misumari akiwa hai. Ati anafanya nini? Anakumbuka Pasaka, anaiga Pasaka ambayo Pasaka yenyewe kwa imani yake ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, ambayo leo mimi naipiga marufuku Pasaka aina hiyo. Leo napiga marufuku Pasaka sio kufa na kufufuka kwa Yesu. Na Pasaka haisherekewi mwezi wa ile. Pasaka inasherekewa lini? Twende Kumbukumbu la Torati 16:1.
Kumbukumbu la Taurati 16 16:1.
Ndio mstari wake wa kwanza. Mada nzuri tu sana hii mada. Hii mada ni mada mzuri sana, na hii mada pia ni pana, inaweza kupanuka ikarejea tena ikakaa kama mada ya msalaba. Maana Pasaka na msalaba kwa imani na itikadi ya Wakristo wa sasa inaingiana. Dereva shini,
Utunze mwezi wa Abibu
utunze mwezi wa Abibu.
ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako,
Mungu anasema utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako,
kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu
kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu
alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako.
alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako. Mungu alikutoa katika nchi ya Misri usiku. Kwa hivyo katika mwezi ambao unaitwa mwezi wa Abibu. Mwezi wa Abibu ni mwezi wa ngapi katika Biblia? Kumbukumbu la Torati Kutoka 12:1.
Kutoka 12 mstari wake wa kwanza inasema hivi, Kutoka 12:1 inasema mwalimu, 12:1,
Ndio. Inasema nini? 1. Ndio. 12:1. Mada ni Pasaka, usahau. Teremka chini.
Bwana akanena na Musa na Haruni
Bwana Mungu akanena na Musa na Haruni,
katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu,
ndio akawaambia nini? Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiyahudi unaitwa mwezi, una majina mawili, unaitwa mwezi wa Abibu ama mwezi wa Nisani. Teremka chini.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie,
Semeni na mkutano wote wa Israeli ukawaambie,
siku ya 10 ya mwezi huu
siku ya 10 ya mwezi huu
kila mtu atatoa mwanakondoo
kila mtu atatoa mwana kondoo
kwa hesabu ya nyumba ya baba zao,
kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja,
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache
na ikiwa watu wa nyumba ni wachache,
kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu naye na nyumba yake, na watoe mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu,
ndiyo siku ya Pasaka ilikuwa inatayarishwa siku ya 10 ya mwezi wa kwanza. Matayarisho ya Pasaka ilikuwa unatafuta kondoo ama mbuzi kulingana na ulaji wenu. Kama mnaweza maliza mbuzi mzima, basi hiyo ni yenu kwa nyumba. Kama hamwezi, mshirikiane na jirani yako, kwa sababu nyama ya Pasaka inatakana iliwe iishe, haitakani kuwekwa kwa fridge. Nyama ya Pasaka haitakikani ibakie. Nyama ya Pasaka inatakana iliwe iishe. Teremka chini.
kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu
Kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu,
ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu
ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo.
kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila,
Yule kondoo ama mbuzi ambaye anachinjwa kwa ajili ya Pasaka, asiwe chongo, asiwe kilema, atakuwa hana hila. Kama vile Waislamu katika Idul Hajj, Muislamu haukubaliki kuchinja mbuzi ambaye ameumia ama mbuzi ambaye amekatakatwa mara jicho ni chongo. Hivyo hivyo wana wa Israeli katika Pasaka hawakuruhusiwa kuchinja mwanakondoo ama mbuzi mwenye hila. Tena hawakuruhusiwa kuchinja kondoo ya kike ama mbuzi ya kike, ilikuwa awe ni wa kiume dume. Teremka chini.
mume wa mwaka mmoja
Tena anatakana awe ni mme wa mwaka mmoja.
mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi,
Ama Mungu anaweka masharti. Hebu angalia Pasaka hapa, alafu niambie kama Wakristo wanasherehekea Pasaka hivyo. Huyo atatolewa katika kondoo ama mbuzi. Teremka chini.
nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Ndio. Angalia sasa, Pasaka inafanyika mwezi wa kwanza tarehe 14 usiku. Pasaka ni sikukuu ya usiku, lakini unawaona wanabeba misalaba huku mchana, wanazunguka, wako laini kubwa, wamebeba misalaba mchana, wanasema ati ni Pasaka. Pasaka sio sikukuu ya mchana, ni Pasaka ni sikukuu ya usiku. Teremka chini.
Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli
Na ndio unakumbuka kwamba katika Uislamu, katika mwezi wa Muharram lazima Waislamu wafunge siku mbili. Hizi siku mbili wanatukumbuka tukio ambalo Musa alifanya, aliwatoa wana wa Israeli usiku, ndio inaitwa the Passover ama Pasaka. Waislamu wanafunga siku mbili badala ya kufunga siku moja ili kuhalifu Mayahudi. Mtume aliwaambia wafunge siku mbili pamoja. Teremka chini.
watamchinja jioni,
Yule Pasaka, yule kondoo ama mbuzi anachinjwa jioni. Wewe siku ya Pasaka unaenda bushari kununua nyama, ulitoa wapi? Unaenda kununua ng'ombe, unachinjia, yani unakatiwa kilo kilo mbili, alafu unateremsha na marafiki, unakunywa bia kiasi. Hiyo Pasaka ulitoa wapi hiyo? Teremka chini.
nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Ndio. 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 Ndio.
Watakula nyama yake usiku ule ule,
Nyama ya Pasaka haiwekwi, anachinjwa usiku jioni, na nyama yake unakula usiku ule ule. Teremka chini.
imeokwa motoni.
Tena nyama ya Pasaka hakuna chemcha, hakuna kula rosto api. Inatakana iwe nyama choma. Nyama ya Pasaka hailiwi nyama fry. Kama wewe unapikaga fry, wewe uchelekei Pasaka. Pasaka nyama yake ni ya kuokwa motoni, ni nyama choma. Teremka chini.
Pamoja na mkate usiotiwa chachu,
Ndio. Alafu nyama ya Pasaka inaliwa na mkate, yani kama chapati, na isiyo chapati ya hotelini. Chapati ya hotelini wanatia baking powder, wanatia yeast. Nyama ya Pasaka hailiwi na mkate ambao uko na baking powder, inaliwa na mkate usiotiwa yeast. Teremka chini.
tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Ndio. Tena nyama ya Pasaka inaliwa na mboga zenye uchungu, madhoroko huo. Unajua madhoroko? Unajua hiyo? Ama managu. Mboga ile kali ndio inakula nyama ya Pasaka. Teremka chini.
Pale inasema msile mbichi
Ndio. Nyama ya Pasaka hailiwi bichi, msile bichi
wala kutokoswa majini,
wala usikunywe au usikule aleso. Hapana. Kwa hiyo hapana. Nyama ya Pasaka inatakana iwe choma.
bali imewekwa motoni,
Ndio. Bali imeokwa motoni, kichwa mpaka kichwa ukule, kichwa chake
kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani,
pamoja na miguu yake, mpaka matumbo ukule yote, kila kitu ukule. Nyama ya Pasaka haitakani kubakishwa. Teremka chini.
wala msisaze kitu chake chochote asubuhi,
Ndio. Hata hii ni sikukuu ya usiku, ile nyama ukule yote usiku, asubuhi usio umebakisha kitu. Huo umekula mpaka miguu na kichwa yote umetafuna. Teremka chini.
bali kitu kitakachosalia
Ndio. Bali kitu kitakachosalia hata asubuhi, ikiwa mmebakisha hata kama ni maini shehe, ile unachoma kwa moto inakuwa jivu, haipatiwi paka, ubwa wala kiumbe chochote.
hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Nyama ya Pasaka ikibaki inabidi ichomwe kwa moto iwe jivu. Teremka chini.
Tena mtamla hivi,
Angalia sasa, Mungu anakuja. Nyama ya Pasaka usikule vile unafikiria, anaweka paka masharti ya kukula nyama. Sasa Mungu anasema na nyama ya mule mtamla hivi.
mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
Sijui kama mlifanya hivyo Bwana Titus. Nyama ya Pasaka wakati unakula ujifunge kiuno vizuri.
mmevaa viatu vyenu miguuni,
Tena inatakana sio kama hizi open shoe, unavaa gumboot. Wakati unakula nyama ya Pasaka unatakana uwe umevaa viatu vyako miguuni mwako.
na fimbo zenu mikononi mwenu
Tena ukila nyama ya Pasaka uwe mkono mmoja umekamata fimbo, kwa sababu pengine umbwa akikaribia unagonga, ondoka hapa, maana hatakani hata kuuma hiyo nyama hata kidogo. Sheria ya Mungu hiyo. Paka akikaribia unagonga, anakwenda mbali. Umevaa viatu, yani unakaa kama Rambo akienda nini revenge. Umefunga kiuno, unajua hawa watu wana vituko hawa mastari nao, ati anaenda revenge, anajifunga kiuno kama hivi, anafunga ingine hapa juu hivi, alafu sasa kuna fimbo pande hii na gumboot. Sawa?
kabisa.
Alafu sasa na mnofu mkono huu mwingine sasa. Teremka chini.
Inasema
Hebu imagine umevaa viatu, umeshika vibo na nyama sasa unaanza kutia ndani, alafu angalia kukula sio vile unafikiria utakula vipi. Teremka chini.
nanyi mtamla kwa haraka haraka.
Ndio. Weka ndani tu, weka ndani. Haraka haraka, nyama ya Pasaka haitaki polepole, haraka haraka. Teremka chini.
Hiyo ni Pasaka ya Bwana.
Ya Bwana. Hiyo ndio Pasaka. Sasa mimi nashangaa Pasaka gani ingine ambayo mtaniletea hapa? Na isubiri hapa. Tena Pasaka hailiwi na mtu ambaye hajatahiri. Kama wewe hujakata basi Pasaka usikule. 12:43 Kutoka, sikiliza vitu.
12.
12:43 Kutoka.
Bwana akamwambia Musa
Mungu akamwambia Musa na Haruni,
na Haruni, amri ya Pasaka ni hii,
amri ya Pasaka ni hii, mtu mgeni kwanza asikule Pasaka.
mtu mgeni asimle,
Kama wewe sio Mwisraeli, Pasaka wachana nayo. Pasaka sio sikukuu yetu. Mtu mgeni asimkule. Teremka chini.
lakini mtumishi wa mtu awaye yote kwa fedha, ukisha kumtahiri, ndipo hapo atamla Pasaka.
Ndio. Aliyenunuliwa ndio. Akiisha kutahiriwa, akishatahiriwa ndipo atakula Pasaka. Msomaji, hii Pasaka ni yetu sisi wa Kenya.
Mwalimu,
Unajua wengine watashangaa kwa nini hii Pasaka sisi tunafaliwa kusherehekea kwanza. Twende katika kitabu cha 6:4, kitabu cha Yohana, hiyo mpya.
6:4 Yohana inasema 6:4 Yohana, Inasema hivi: na Pasaka sikukuu ya Wayahudi, na Pasaka sikukuu ya Wayahudi, Pasaka sikukuu ya Wayahudi
6:4 Yohana. Ndio. Aha. Na Pasaka, rudia tena, nini? Ati nini? Sasa nyinyi mnatuletea mambo ya Pasaka, nyinyi ndio Wayahudi.
ilikuwa karibu
Kwa hivyo Pasaka ni sikukuu ya nini?
ya Wayahudi.
Katika fikra ya wengine baya wanasema Pasaka ni kufa na kufufuka kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Hebu tumuone Yesu alisherehekea Pasaka ama hakusherehekea? Marko 14:12. Sikiliza vitu.
Marko
Marko 14:12.
14:14 12 inasema hivi,
Ndio Yesu mwenyewe anasherehekea Pasaka, uniambia anasherehekea kufa na kufufuka kwa nani? Teremka chini.
14:12, hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa
Ndio. Hata siku ya kwanza ya mikate ambayo haijatiwa baking powder.
walipochinja Pasaka,
Wanafunzi wa Yesu walipochinja Pasaka, wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu,
wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapotwende tukuandalie
ni wapi unataka twende tukuandalie?
ile Pasaka?
Unasikia, kwanza wanafunzi walichinja, ina maana walichinja mbuzi ama kondoo. Wanamuuliza Yesu, ni wapi unataka tukuandalie ili uende uile Pasaka?
Akatuma wawili katika wanafunzi wake,
Akatuma wawili katika wanafunzi wake,
akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni.
mkamwambie, Ndio, ndio, maliza andiko,
Na popote atakapoingia, mwambieni mwenye nyumba, mwalimu
ingieni mwambieni mwenye nyumba, mwalimu,
asema, kiwapi chumba changu cha wageni, ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu.
ili. Kwa hivyo Yesu anakula Pasaka na wanafunzi wake. Salamu alaikum warahmatullah.
Nashukuru sana. Huyo ni mwalimu upande wa Uislamu, ameweza kufundisha mada kuhusu Pasaka. Ametumia dakika 15 na sekunde 15. Namkaribisha mwalimu upande wa Kristo aweze kutufundisha Pasaka, na mkague mwalimu aliyetoka. Dakika zako 15 mwalimu, na sekunde 15 uweze kufundisha. Karibu.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana mwalimu aliyotoka hapa kwa kufundisha yale ambayo anayaelewa
Na amefundisha vizuri, kasoro tu haya anataka Pasaka ipi?
sana. Anataka ni Pasaka yetu, yani mimi amenifurahisha kwa sababu ni mtu ambaye kidogo ambaye anaelekea kuelewa.
Yaani mimi amenifurahisha sana.
Hata mimi amenifurahisha sana.
Amekomaa.
Sasa
Naam.
tatizo ni kwamba alisema ni Wayahudi.
Hapo ndio kuna tatizo.
Sasa Qur'an inasema nini? 2:45
2:45 kwanza ndani ya Qur'an.
maelezo yake
2:45 maelezo yake.
inasema nini?
Inasema ingawa maneno hayo wanaambiwa Mayahudi,
Ingawa maneno hayo ya Pasaka wanaambiwa Mayahudi,
lakini yanawahusu watu wote kama ilivyo ada ya Qur'ani.
kwa hivyo inawahusu watu wangapi?
Watu wote ya Qur'ani.
Kama ilivyo ada. Basi kwa hivyo hiyo ndio hakuwa anajua, lakini sasa amejua. Kwa hivyo hatua nyingine tumfundishe maana ya Pasaka. Twende hapo alipokuwa akisoma Kutoka 12 12.
Kutoka 12:1 inasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Ndio aje, ndio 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 aha, ndio
Semeni na mkutano wote wa Israeli, kawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo
aha, ndio Kila mtu atatwaa mwana kondoo
kwa hisabu ya nyumba ya baba zao,
kwa hisabu ya nyumba ya baba zao.
mwanakondoo kwa watu wa nyumba mmoja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache, tano nzuri imeikaribia.
Ndio. Soma haya 5. Ndio.
Inasema aya 5, mwanakondoo wenu atakuwa hana
Mwana kondoo atakayechaguliwa atakuwa ni mwenye hana ila, ndio, mume.
ila mume wa mwana, inasema wale mume wa mwana mwaka mmoja
Kwa hivyo huyu mwanakondoo kwanza ni mwanakondoo, sawa mwalimu eh?
sana.
Na asiwe na ila au wa, sawa mwalimu eh? Sasa tuulize ilikuwa inamlenga nani? Sawa mwalimu eh?
Sana mwana kondoo asiyekuwa na waa.
Waebrania 9:14. Ndio.
Waebrania 9:14 nasema 14 nzuri.
9:14. Ndio. Aha.
Basi si zaidi damu yake Kristo,
Basi si zaidi damu yake Kristo,
ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake
Ndiyo, ndiyo, alijitoa nafsi yake
kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa,
asadaka isiyo na mawaa nini?
itawasafisha dhamiri zenu.
Ndiyo. Basi kwa hivyo kumbe hii kondoo asiyekuwa na waa inamwashiria nani?
Kristo.
Kristo Yesu. Petro wa kwanza 1:18, 19.
Petero wa kwanza.
Ndiyo.
Mwalimu, somo nzuri sana. Petero wa kwanza ngapi?
Anzia 19, 1:19.
1:19 inasema
Ndiyo. Naam.
bali kwa damu ya thamani.
Bali anzia unasoma ngapi?
Petero wa kwanza 1:19 hiyo.
Ngapi? Ngapi? Anzia 18.
Nanyi fahamuni kwamba
Nanyi fahamuni kwamba mulikombolewa
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha ama kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani
kama ndiyo ndiyo bali kwa damu ya thamani
kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yani
kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani nani?
ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyu mwanakondoo Musa anaambiwa amchinje, ambaye ni mwanakondoo mwaka mmoja, kwa sababu mwanakondoo mwaka mmoja hana kosa. Sawa mwalimu, eh? Hajajua kupanda wale wengine, ndio lugha ya haraka.
Sana
Sawa, maana hana ujuaji. Sawa mwalimu, eh?
sana.
Kwa hivyo ni kadogo, hakana dhambi yoyote, na kasiwe na kosa, kasiwe na doa au ulemavu kama vile mwalimu alivyosema. Ndio Yesu anauliza, ni nani miongoni mwenu anaweza nishuhudia kwamba nina dhambi?
Nina dhambi
Kwa hivyo sina waa wala sina doa doa. Sawa mwalimu, eh?
sana.
Na huyu Pasaka pia anaweza liwa vipi? 12 hapo aya 46
Wewe
Kutoka
kutoka 12. 12 aya 6.
12, kwanza soma 21.
12:21 anatafunwa vipi?
Ndio.
Inasema 21, hapo ndipo Musa akawaita wazee
Hapo ndipo Musa akawaita wazee, ndio, akawaambia nini?
wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, kamchinje Pasaka.
Ndio, ndio, mkamchinje Pasaka nanyi
Nanyi twaeni tawi la hisopu.
hisopo.
Maana maandiko haya, mkachovye katika ile damu
Ndio. Sasa mmechinja ile mwanakondoo mwalimu, alafu mnachukua tawi la hisopo mnachovya katika ile damu ambayo mwanakondoo amemwaga, alafu
iliyo bakulini na kuipiga kizingiti cha juu
mkaipige kizingiti cha juu nayo.
na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli.
Ndio.
Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke malangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapiga hao wa Misri.
Ndio. Ndio.
Na hapo atakapoiona hiyo damu
Atakapoiona hiyo damu, ndio.
katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu.
Bwana. Ndio. Tulia. Kwa hivyo ile damu ndio inaokoa. Kama hautaiweka katika mima ya mlango, ule malaika atakapopita akikosa ile damu, unafanya nini?
Unakufa.
Unauawa. Kwa hivyo inakombolewa na damu ya mwana kondoo wa Efeso 1:7.
Kondoo. Mwana kondoo.
Ndio.
Waefeso ngapi mwalimu wangu?
Ndio. 1:7.
Mada nzuri.
Sana.
Waefeso 1 inasema mwalimu wangu, Efeso 1:7 sampuli hii.
7. Inasema nini?
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi.
Katika yeye Yesu, kwa damu yake tuna ukombozi. Bas, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ile damu ilikuwa inaashiria Yesu Kristo, kwa sababu wewe kama hakuna damu katika mima ya mlango, ule malaika anakuja anafanya nini?
Na anakumaliza
Anakumaliza. Sasa nisomee 12:46 Kutoka.
Kutoka 12, ndio maanake inasema Kutoka 12, na karibia naisoma hii hapa 12:46.
Unaenda hivi unarudi hivi kidogo. Ndio. 46. Ndio.
Inasema 46, na aliwe, na asema na aliwe ndani ya nyumba moja,
Ndio. Huyo mwanakondoo aliye ndani ya nyumba moja.
usiichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote, Wala msivunje mfupa wake.
Ndio. Wala Sasa ule mwanakondoo mnapomula muhakikishe kwamba mumchome hivyo hivyo alivyo na msivunje nini?
Mfupa wake wao wote.
Mfupa wake. Sawa mwalimu? Sawa, 19:33 kitabu cha Yohana.
Alikuwa anaashiria nani?
Ndio.
Yaani kumbe kule kondoo ni huyu hapa.
Sana.
19 ngapi?
33.
Yohana inasema naye aliyaona ameshuhudia.
Ndio. Inasema nini?
30
19:33.
inasema, samahani mwalimu wangu.
Ndio.
Lakini walipomjia Yesu
Sasa Yesu pale msalabani walipomjia Yesu
na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu.
Basi kwa hivyo walipomjia Yesu, kwa sababu ukisoma hapa aya ya juu, wale wawili ambao walisulubiwa pamoja na Yesu walivunjwa miguu yao ili wafe, lakini walipomjia Yesu wakapata amekwisha kufa.
Na sana
Kwa hivyo mguu wake haukufanya nini? Kwa hivyo hakuna mfupa wa Yesu ulivunjwa.
hawakuvunjwa.
Sawa mwalimu, eh?
Sana.
Kama vile ule mwana kondoo hangestahili kuvunjwa mfupa wake, ndio sababu alikuwa anaashiria. Sawa mwalimu, eh?
Sana.
Kwa hivyo tumepata haya yote inamkusudia Bwana Yesu.
Asante sana.
Sawa mwalimu, eh? Kwa hivyo hapo tumeangalia 9:22 kitabu cha Ibrania.
Waebrania 9:22.
Ndio. 22.
Kumbe mambo yote ya Musa yalikuwa yanamlenga Yesu.
Ndio. Sana.
10 na ngapi?
9 nafikiri 22.
9:22.
Ndio.
Na katika Torati karibu vitu vyote
Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa nini?
husafishwa kwa damu, kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Ndio. Na pasipo kumwaga damu hakuna nini?
Ondoleo.
Sasa tuulize Yesu, haya mambo unayajua ama umesingiziwa? Ama kabla tuende hapo mwalimu, ama enda tu hapo sasa.
Naam. Niendelee.
Mathayo 26:26.
Mathayo 26 inasema, Mathayo 26.
Ndio. Ndio.
26 26 inasema
Na utakaona Yesu katika kushikwa kwake ilikuwa ni siku ya Pasaka. Katika Injili zote mwalimu, zote ilikuwa ni wakati wa Pasaka.
sana.
Na Pasaka hii ilikuwa inamwashiria Yesu. Tutaangalia mwalimu, soma.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Nao walipokuwa wakila, Yesu akatoa mkate, ndio, akaumega. Akasema nini? Twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Ndio, ndio. Nyweni nyote, kwa maana hii ndiyo damu yangu. Ya nini? Basi kwa hivyo haya mambo yote Yesu alikuwa anatimiza maandiko, kwa sababu yeye ndiyo mwanakondoo. Yohana 1:29.
5.
5 nzuri.
Mwana kondoo Yesu kumbe ndiye alikuwa anaashiriwa.
Ndio sana.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake akamwona Yohana Mbatizaji, akaona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo, ndiyo nini
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu kumbe ni ule mwanakondoo alikuwa anaagizia, kwa sababu wana wa Israeli Yesu hakuwa amekuja wakati huo, lakini ilikuwa ni kindergarten way ya kuwafundisha kwamba kuna ondoleo la dhambi, atakayekuja kuondoa ni Yesu Kristo. Ndio sababu alishuka kutoka mbinguni, kwa sababu yeye ndio chakula ambacho kilishuka kutoka mbinguni.
Sana.
5:45 kitabu cha Yohana huyo.
5:45.
Ndio.
5:45 nasema. Nasema mwalimu wangu 45 nimeikamata vyema.
Ndio.
Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Yesu anasema msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Yuko anayewashtaki,
Kuna mtu atakayewashtaki.
ndiye Musa
Kumbe Musa ndiye atawashtaki, kwa sababu ndiye alipatiwa itikadi zote za Pasaka.
munayemtumaini ninyi.
Ndiyo, kwa maana
Kwa maana kama mungelimwamini Musa,
kama mngalimwamini Musa,
mungeniamini na mimi, kwa sababu yeye
kwa sababu yeye Musa nini?
aliandika habari zangu
Nini? Kwa hivyo mambo yote ya Musa aliandika habari za nani?
za Yesu
Za Yesu Kristo. Kwa hivyo hii mambo yote ya Pasaka yote unapoisikia anapoyaambia ayaandike yanamhusu nani?
Kristo.
5:39 hapo.
Hapa 5:30
Ndio. 900.
Mwayachunguza maandiko
Yesu anaambia mwachunguza maandiko, na wakati huo akiwaambia vitabu ambavyo vilikuwa vinasomwa ni vitano vya Musa, na Yesu anawaambia Wayahudi mwayachunguza maandiko,
kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo nayo
ndiyo na hayo maandiko ya Musa.
ndiyo yanayonishuhudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hayo mambo yanamshuhudia nani?
Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo. Na ndio sababu Korani, hebu nisomee baruani, peleka baruani. Dakika ngapi mwenyekiti?
Kama mbili mbili nzuri.
Dakika 2 eh?
Bwana iko tatu.
Dakika 3. 5:113.
Quran inasema 5 5 ngapi?
Ndio. 5:13.
5
5:113.
5 100 5 113 100 110 13.
13. Ndio. Ndio.
Wakasema
Wanafunzi wa Yesu wakasema,
tunataka kukila chakula hicho
Yesu, wanaambia Yesu tunataka kukila chakula hicho.
na nyoyo zetu zitue na tujue kwamba umetuambia kweli.
Ndio. Basi kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wanaambiwa tunataka ile chakula ambacho kinatoka wapi? Mbinguni. Sawa mwalimu eh?
Naam, naam.
Sasa hiki chakula wanachokitaka kinatoka mbinguni ni cha nani? Hebu nisomee 6:38 kitabu cha Yohana. Ndio.
6:38. Wote anasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu,
Ndio. Yesu anasema kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu.
bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Ndio.
Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata moja.
Aya 35.
35 nzuri nasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi kilicho, basi mimi ndimi chakula cha uzima. Na ukumbuke pale Yesu alisema mimi hii ni mwili wangu nautoa. Sawa mwalimu eh?
Sana.
6:55 hapo hapo.
Hapa hapa 6:50 inasema 55.
Ndio. Na 5. Ndio.
Kwa maana mwili wangu
Kwa maana mwili wangu.
ni chakula cha kweli,
Kwa hivyo mwili wa Yesu ndio chakula, na Qur'ani inasema wanafunzi wa Yesu waliitisha chakula kitokacho wapi?
cha kweli
Kwa hivyo aliyeshuka kutoka mbinguni nani?
mbinguni.
Soma 48.
48 hapa hapa inasema 48, mimi ndimi chakula cha uzima,
Ndio. Basi Yesu nasema yeye ndiyo chakula cha uzima.
cha uzima.
Basi hiyo ndiyo kauli. Wakorintho wa kwanza 5:7.
Wakorintho wa kwanza, ina maana Yesu ndiye Pasaka.
5:7. Sana.
5 wa kwanza.
7. Ndio.
Basi
Basi
jisafisheni mkatoe ile chachu.
Yesu, Biblia inasema jisafisheni mkatoe ile chachu. Kumbuka mwalimu amesema ile Pasaka pia ilikuwa inaliwa na mikate isiyotiwa chachu.
Sana.
Ile chachu ina mafunzo yake mwalimu. Endelea.
Inasema chachu ya kale mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Ndio.
Kwa maana Pasaka
Sawa.
Kwa maana Pasaka wetu
Sawa.
wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo.
ndio. Yaani kwa hivyo Pasaka ni nani?
Kristo.
Sawa.
Haya basi mwenyekiti.
Nashukuru sana walimu. Hiyo ni awamu ya kwanza. Tunaingia katika awamu ya pili, dakika 10 10. Mwalimu, karibu dakika zako 10.
Haya. Kwanza namhurumia huyu kijana kwa sababu kitu cha kwanza ameporoga Qur'ani kidogo pale. Wanafunzi wa Bwana Yesu walipomuomba Yesu awaombee kwa Mungu, na ndiyo sababu nuzuli ya kushuka Suratul Maida. Maida sura ya 5 maana yake ni meza. Yeye amefanya Yesu kuwa ndiye chakula chenyewe. Illa lillahi,
Wa inna ilaihi rajiun.
ilitoka meza kutoka mbinguni ikachuka ikiwa na vyakula, wanafunzi wa Yesu wakala. Yeye anataka kutuambia wanafunzi wa Yesu walikula nani?
Walimkula Yesu.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hauoni hiyo ni sarakasi? Yesu angeliwa angekuwa amebaki. Imagine mnakula kula, Yesu anaweza baki bwana.
Haiwezekani.
Msomaji, uongo mwingine ambao uko pale wa kutosha, 26:26 kitabu cha Mathayo.
Naam.
Hapa kuna uongo kibao hapa.
26.
Hapa ninaona kwanza, hapo naona kwanza kama hapo Yesu ametudanganya. Hebu sikiliza hiyo 26:26.
26.
Alafu mwalimu, Pasaka ni mnyama wa kuchinjwa. Wapi Yesu alichinjwa?
Ndio hiyo nilikuwa nasubiri. Watuoneshe Yesu akichinjwa, maana Pasaka ni kichinjo.
Sheria yake lazima ichinjwe, ya kuchinjwa
Ni kitu ya kufanya nini? Wapi? Yesu amepigiliwa misumari kwa imani yao, sawa? Kwa hivyo alikuwa amejaa mashimo mikono, miguu na kila mahala, sawa?
kabisa
Na nyama ya Pasaka itakani kuwa na nini?
kabisa, na hila.
Sasa Yesu kijana, Yesu amejaa mashimo.
Pole, pole sana Titus,
Asiliwe. Sikukwambia uwe Mkristo. Teremka chini.
anahuzunika wallahi, maskini.
Teremka chini.
Inasema nao walipokuwa wakila,
Ndio. Ndio. Nao walipokuwa wakila.
Yesu akatwaa mkate
Angalia ndio uelewe hii kitu watu hawaelewi. Yesu alichukua mkate akiwemo mkate. Sijui niongee na Kikuyu ama ni aje. Akiwemo mkate, Yesu akachukua mkate
akabariki, akaumega ujanja, akawapa wanafunzi wake,
akabariki, akaumega. Angalia vituko hapa za Yesu. Akawapa wanafunzi wake mkate, akawaambia wanafunzi wake,
akasema, toani mle,
chukueni huo mkate mule.
huu ndio mwili wangu.
Kwa hivyo Yesu alicheza wanafunzi shere, aliwapatia mkate wale, akawaambia huyo mkate ni nini?
Ati ni mwili wake
Kuna mwili wa Yesu umetengenezwa na nini? Na ngano.
na ngano, ndio nashangaa.
Vitu vingine havieleweki. Yeye anachukua mkate na anawapatia, chukueni huo mkate kuleni, huo ndio mwili wangu.
Mwalimu akakitwaa kikombe
Yesu yaani hapa Yesu ana vituko kweli. Yaani unapatia mtu mkate unamwambia kula, hiyo ndio mwili yako.
akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote
Ndio Yesu akashukuru. Ndio. Nyweni yote, akaweka divai kwa kikombe, akamwambia kunyweni yote hiyo.
katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu
Ndio. Ndio. Kwa hivyo tokea sasa, kulingana na mafundisho ya Titus na Yesu, tujue divai ni damu ya nani?
ya Yesu,
Na ukiona mkate unajua ni mwili wa nani?
wa Yesu,
Kwa hivyo leo ujue mwili wa Yesu ni mkate nani? Yaani wakati unakula Broadways asubuhi unakula mwili wa nani?
wa Yesu,
Ukinywa kadivai unakunywa damu ya nani?
ya Yesu.
Nani amesema hivyo? Yesu na Titus.
Ni Yesu mwenyewe.
Msomaji, tuwafundishe Pasaka, bado hawajaelewa.
Mwalimu
Maana Yesu mwenyewe anasherehekea. Rudia tena 14:12. Yesu alisherehekea.
14:12 Marko.
Ndio mimi nikauliza, hii Pasaka Yesu alisherehekea? Alisherehekea kufa na kufufuka kwa nani? Tena wanafunzi wa Yesu wanajua kabisa Pasaka vile inaendaga. Walifanya nini? Alafu mambo ya kutuambia Yesu alikuwa Pasaka, mtu mje mtuoneshe wapi Yesu alichinjwa. Maana Pasaka ni kichinjo. Yesu mjanja alijua hii, mtanichinja mimi, chukueni mkate. Teremka chini. Yesu mjanja.
Baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka
Baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyotiwa chachu.
na mikate isiyochachwa. Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata.
Wakuu wa makuhani na waandishi. Umesoma 14:12.
Au 14:12, samahani mwalimu.
Ndio.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa walipochinja
Ndio. Walipofanya nini?
Pasaka
Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Maana Pasaka ni nini? Ni kichinjo.
ni kichinjo.
Kitu inachinjwa. Walipochinja Pasaka, wanafunzi wake ndio.
Wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo twende tukuandalie uile Pasaka?
Ndio.
Akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni zenu mjini,
Ndio. Yesu najua alikuwa na self contained. Huku anasema hana mahali ya kuweka kichwa. Hapa Yesu alikuwa na nyumba yake mpaka ina nyumba ya wageni. Self contained. Alikuwa sonko. Teremka chini.
atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji,
Ndio. Hizo za kutosha utoke kanisani uende msikitini. Uache kukula mkate ukisema ni mwili ya Yesu. Teremka chini.
na popote atakapoingia
Na popote atakapoingia,
mwambieni mwenye nyumba,
mwambieni mwenye nyumba.
mwalimu asema,
Mwenye nyumba, sikiliza, Yesu hapa ni mwenye nyumba. Mwenye nyumba, mwalimu asema, kiwapi chumba changu cha wageni?
kiwapi chumba changu nile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu.
Pamoja na nini? Kwa hivyo Yesu anakula nini?
Anakula Pasaka ni kichinjo.
Ambayo ilikuwa ni nini? Sio mkate. Kwanza haukuwa mkate, ilikuwa kichinjo.
Ndio kichinjo chenyewe kinaliwa na mkate usiotiwa nini?
Chachu.
Msomaji, Pasaka isherekewe lini?
Mwalimu.
Hata hakutupatia deti ya Pasaka, lakini Mungu ametoa deti Ezra 6:19.
Ezra.
6:19.
Ezra.
Ezra 6:19.
Haya. Ezra 6:19.
19. Ndio.
Inasema hivi mwalimu. Ezra 6:19.
Harakisha, nina maandiko chungu mzima hapa. Ezra 6:19.
Haya, Ezra mwalimu.
Tatafuta sana mwaka huu.
Nishafika mwalimu, nafika saa hii tu.
Ndio.
Ezra 9:16 Biblia.
16. 6:19.
Nimefika.
Ndio.
Inasema kisha wana uhamisho
Ndio. Kisha wana wa uhamisho, yani wana wa Israeli, wakaifanya Pasaka mwezi wa kwanza.
wakaifanya Pasaka mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi.
Kumbe Pasaka inafanywa mwezi wa kwanza siku ya 14 ya nini?
Ya mwezi.
Hii ya mwezi wa 4 hamjatuambia mlitoa wapi? Ya pili msomaji, wapi walifanya tena hiyo hiyo siku? Twende kitabu cha Ezekieli 45:21.
Ezekieli 45 21.
21. Ndio.
Inasema hivi 45:21.
Ezekieli mwezi wa kwanza
Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi
siku ya 14 ya mwezi mtakuwa na nini?
mtakuwa na Pasaka. Pasaka.
Msomaji, Yoshua 5:10.
Naam. Yoshua 5:10.
Pasaka ni mwezi wa kwanza siku ya 14 ni sikukuu ya usiku na ni kichinjo cha mbuzi ama kondoo. Teremka chini.
Basi wana wa Israeli wakapanga hema huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka.
Ndio. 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 Kina nani hao?
Waisraeli.
6:4 kitabu cha Yohana, alafu anasema anasoma Qurani ati hata kama hayo mambo yaliyohusu Wayahudi haikuhusu Wayahudi nini peke yao, yalihusu watu wote. Hiyo ni ya ayuhalladhina amanu stainu bisabri wa salata ila laha maswabilin. Ndio inasemekana kwamba haikuwahusu hii sala na subira, haikuhusu Mayahudi peke yao, ilihusu watu wote. Tutaenda hapo kwa Qurani tutawafundisha. Teremka chini.
Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya Wayahudi,
Na Pasaka. Pasaka na ndio Yesu akasherehekea nini?
Pasaka ya Wayahudi.
Maana ni sikukuu ya nini? Msomaji, alafu msiba, umesikia leo Titus amekiri Yesu ni nini?
Mwalimu, ni kondoo.
Na juzi Yesu alikuwa nani?
Mungu.
Sasa mimi nauliza, je, Mungu ni kondoo?
Ndio nashangaa.
Sasa itabidi watu waambie, maana juzi ilikuwa Yesu ni nani?
Mungu
Leo wamesahau hiyo kitu. Yesu amekuwa nini?
amekuwa kondoo.
Gai, watu wa Gai ng'ondu.
Kwani Titus ni virus? Kwani Titus ni virus?
Hii ni virus inatakana itibiwe.
Kabisa.
2:45 Qurani.
2:45.
Tena hii ni baya kuliko nini? Usiseme.
25.
2:45.
2:45. Aya, inasema hivi,
Na ndiposa mimi siwezi kuwa Mkristo. Imagine mara Mungu mara kondoo. Tena chini.
najisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kwa kusali.
Ndio. Na nini? Unasikia Allah katika aya anasema jisaidieni mambo yenu kwa kusubiri na kusali. Akasoma maelezo akasema ni Qurani. Maelezo inasema nini?
Ingawa maneno haya
Ikawa maneno hayo ya kujisaidia kwa sala na subira
wanaambia Mayahudi,
walikuwa wanaambiwa Mayahudi hapo, lakini yanawahusu watu wote, mambo ya sala na nini.
lakini yanahusu watu wote. Mambo ya sala na kusubiri
Lakini Pasaka ni ya kina nani?
ya Wayahudi.
Mushindwe katika jina langu.
Rivasaika.
Salamu alaikum.
Nashukuru sana. Huyo ni mwalimu mpande wa Uislamu. Ametumia dakika zake 10. Namkaribisha mwalimu mpande wa Uislamu au mpande wa Kristo, dakika zake 10 aweze kutufundisha katika awamu ya pili. Karibu mwalimu.
Haya, inacheka tu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa amekuja akasema Yesu alipeana mkate badala ya mwili wake, na akasema Yesu amewacheza.
Aliogopa kuchinjwa.
Kwanza tumfundishe 13:13 Mathayo.
Naam. 13:13 Mathayo.
Ndio.
Mathayo inasema 13:13.
Ndio. Naam.
Inasema hivi, kwa sababu hii nasema nao
Kwa sababu hii nini?
kwa mifano.
Nini? Kwa sababu naye anafanya hayo kwa mfano. Maliza.
Inaenda kusema Yesu anasema kwa mfano, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni,
Ndio. Kumbe wakitazama hawaelewi.
na wakisikia hawasikii wala kuelewa,
Kumbe kuelewa hawaelewi.
kwa sababu ni mifano.
Ni mfano. Ndio sababu Yesu akajiita mimi ni mkate wa uzima.
Sasa hawaelewe mifano.
Hawezi elewa. Akauliza wapi Yesu alichinjwa? 13:8 kitabu cha Ufunuo Yohana 8.
13.
Wangekaa pale ni waone vizuri.
Wamekaa nyuma. 13 inasema mwalimu wangu, aya 8 inasema sampuli hii.
Aya 8. Ndio.
Na watu wote 13:8, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo
Na watu wote ndio watamsujudu kila ambaye jina lake aliye
aliyechinjwa
mwanakondoo aliyefanya nini?
tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Tangu ya dunia. Kwa hivyo Yesu ni mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini?
Tangu ya dunia.
Ya dunia. Ndio sababu mwalimu, Yesu Mungu katika Mwanzo aliambia Adamu, ukila mti huu hakika utafanya nini?
Naam. Ndiyo. Watakufa.
Lakini baada ya kufanya jambo fulani, 3:21 ndio
3:21 Mwanzo. Ndio uelewe kondoo ni nani, kachinjwa vipi. 3.
21.
Bwana Mungu akamfanyia Adamu
Bwana Mungu baada ya Adamu kufanya dhambi akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi.
na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Kwa hivyo kuna Mungu alichukua mnyama fulani akawavika baada ya Adamu kujivika matawi. Sawa mwalimu?
Sana.
Na ndio ukifuata kitabu kinachofuata aya sura ya 4, kulikuwa na vijana wawili, Kaini na nani?
Kanabe.
Na Abeli. Sawa mwalimu? Kaini akatoa mambo ambayo hakuhitajika. Sawa mwalimu?
Mbegu mbegu.
Na mbegu hatari sana. Na Abeli akatoa zile mnyama ambao Mungu kumbe anakubali, na Mungu akakubali ya nani?
Ya Abeli.
Ya Abeli. Sawa mwalimu?
Naam.
Kwa hivyo inaenda hivyo kizazi hata kizazi. Ndio sababu hivi, hebu soma kwanza 3:15 hapo hapo Mwanzo 3:15.
Mwanzo 3:15 inasema mwalimu wangu.
Ndio.
Inasema sampuli 3:10. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako, na uzao wake huo utakuponda kichwa.
Nami na kati ya uzao wako na uzao wako huu utakuponda nini?
Kichwa.
Sasa uzao huu ni nani? 3:15 Galatia. 15 Galatia.
3:15 Wagala.
Yaani Pasaka ni njia ya Waisraeli walipewa kufundishwa kifo cha Yesu.
3:10
3:15.
5.
Ndio.
Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, ijapokuwa ni agizo la mwanadamu.
Ndugu zangu. Ndio.
Hata hivyo 5:16 mwalimu anasema basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu
3:16. Ndio. Ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu, tutaenda pia kwa Ibrahimu, ndio.
kwa mzao wake, aseme kwa wazao,
Kwa mzao wake. Asemi kwa wazao si Ishmaeli,
kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako,
bali kwa mzao wako, yani nani?
yani Kristo.
Bas, kumbe Kristo, kila kitu kuhusiana na Agano la Kale lina point nani?
Kristo.
Kristo Yesu. Na ndio sababu ndio Pasaka.
Naam.
Sasa sijui nini hajaelewa. 19:36 hapo kitabu cha Yohana. Ama nipigie Danieli 9:27.
Yohana 10. Danieli.
9:27.
Inasema Danieli 9.
Yaani kitabu chote kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo ni Yesu na mpango wa ukombozi wa wanadamu wote.
9 ngapi?
27.
27 inasema 9.
Ndio.
Inasema mwalimu wangu, naye atafanya agano thabiti
Naye Yesu, huyo ni Yesu, ukisoma hapo juu ni Masihi, atafanya agano thabiti na watu wengi.
na watu wengi kwa muda wa juma moja na kwa nusu juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu.
Ndio. Yesu atakomesha sadaka na dhabihu, ndio sababu akala kwanza. Sawa mwalimu?
Naam.
Na alipokula, alipoenda pale msalabani, anasema nini?
19:30 sasa Yohana 30.
19. Sasa shamla
Lazima amule, lakini yote atakomesha. Danieli anasema atakomesha. Atakomesha nini?
19 19:30 kitabu cha Yohana.
19:30. Ndio.
Basi Yesu alipokwisha kupokea ile siki
5. Basi Yesu alipokwisha kupokea ile siki alisema imekwisha.
alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Kwa hivyo yeye ndio Pasaka ya mwisho, ndio sababu hatuchinji sasa. Sasa hatuchinji sasa mwanakondoo. Sawa mwalimu eh?
Naam,
Sababu Yesu amesema ifanye nini?
imekwisha.
Sababu yeye ndio mwanakondoo wa nani?
Wa Mungu
Wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu.
ya ulimwengu.
Aya 36.
Hapa hapa 36 nasema kwa maana hayo, kwa maana hayo yalitukia ili
Ndio. Hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake.
andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa.
Mfupa wa Yesu haungevunjwa kwa sababu Pasaka ilikuwa inaliwa pasi na kuvunja mfupa. Endelea hapo kidogo.
Na tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye waliyemchoma.
Ndio. Aje. Kumbe watamtazama. Kumbe ni maandiko, kila kitu ni nini?
Ni maandiko.
Huyo ukisoma ni Zakaria anapomtabiri. Na hiyo ya siki ni pia Daudi anamtabiri 69:21.
Zaburi
69:21 Zaburi.
60
69 aya 21.
21 inasema 21, naam, Mungu atakipasua kichwa cha adui zake.
Ndio. Alafu ndio 69
69, oh, samahani 69, samahani mwalimu wangu sana.
21.
Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki.
Wakanipa uchungu nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Kumbe haya yote yanafanyika wapi?
Kwa Yesu.
Pale msalabani. Kumbe ndio Pasaka. Hii ndio Pasaka ya kweli. Sasa kwa nini ya Waislamu ikubaliwi? Unajua Waislamu wana wivu na wetu, na kwa nini yao 22:37 Qur'ani 37 Yao hawezi kubaliwa kwa sababu wamekataa Bwana Yesu.
22. Kwa nini awe kubaliwe?
22:37 37 inasema nini?
22 inasema mwalimu wangu, nyama zao
Sasa nyama za Waislamu
wanyama hao wanaochinjwa
wanachinja wanyama ovyo ovyo, haya Waislamu,
hazimfikii Mwenyezi Mungu,
hiyo haiwezi mfikia Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo yao iliisha, Yesu alimaliza, wala damu zao.
wala damu zao. Lakini
Wache hapo mwalimu. Kwa hivyo damu zao hazimfikii nani?
naam, Mungu na amesema wanachinja kule Maka,
Hazimfikii Mungu. Wanasema wanachinja sana. Sawa mwalimu, eh? Lakini hizo nyama na damu hazimfikii nani?
Hazikaribie
Sababu sisi tunaokolewa na damu ya Yesu.
sana.
Wao wanaokolewa maana hazikubaliwi. Allah anawaambia nini? 66:6 aya 6.
66. 66 aya 6 Qur'an inasema 66 aya 6, mwalimu wangu umeikamata, inasema inasema hivi: enyi mliamini, jiokoe nafsi zenu, wajiokoe nafsi zao,
Ndiyo. Aya 6. Ndiyo. Enyi Waislamu wafanye nini? Kwa sababu damu zao zifanye nini?
hazimkaribie Mungu na watu wenu, na moto ambao kuni zake ni watu na mawe.
Ndiyo. Na nini? Basi kwa hivyo Waislamu wanaambiwa wafanye nini?
Waokoe nafsi zao.
Sasa sisi tunaambia kujeni kwa Yesu aweze kuwaokoa, kwa sababu ndiyo mwana kondoo achukuae dhambi za ulimwengu.
Dhambi za ulimwengu.
Kwa nini hiyo? 19:71 kama wasikubali.
Qur'an
Hiyo hiyo Qur'an 19:71 kama wataikubali wanaenda wapi?
kama watakubali. Wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni wenye kuifikia hiyo jahannam.
Ndiyo. Kwa hivyo Waislamu kwa kutokubali Yesu wanaenda wapi?
Jahannam wa Mola wako kwisha hukumiwa.
Ni wajibu ulio basi. Kwa hivyo wewe kujeni kwa Yesu kwa sababu yeye ndiye anabeba dhambi. Luka 22 nafikiri ya aya 19.
Sana. Luka. Aya.
Luka 22:19.
Luka 22 mwalimu wangu.
19.
Luka 22:19 nasema sampuli hii. Akatwaa mkate,
Yesu akatoa mkate akashukuru, ndiyo, ndiyo, huu ndio mwili wangu,
akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
ndiyo, fanyeni hivi.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Hajaweka tarehe sasa, fanyeni kwa ukumbusho. Maliza.
Endelea kusema, kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya.
Ndiyo. Ndiyo. Kumbe sasa ni agano jipya.
Sio ile tarehe 14
Hii ni agano jipya.
katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Ya nini? Bas. Kwa hivyo tunakombolewa na damu ya Yesu.
Sawa.
Haya.
8.
8.
Ndio.
Ufunuo ni wa Yohana.
Ndio.
Inasema, wacha nikamate vizuri maana na dakika 2 mwalimu wangu.
Aha.
Nasoma vizuri, anasema hivi: na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Basi mimi nauliza swali rahisi. Kuna mahali Yesu ametambuliwa kama mwana kondoo?
Kuna wakati, kuna mahali Yesu ametambuliwa kama mwanakondoo.
Ehe. Ndio. Kama kwa sababu hii hivi, sababu wana wa Israeli waliambiwa wachinje nani?
Kondoo wala dhambi.
Asiye na kuwa na nini? Sawa mwalimu eh?
Ndio.
Kwa hivyo nauliza, kuna mahali Yesu ameitwa mwana kondoo?
Swali zuri mwalimu. Haya, nasubiri
Huo ndio mfilisiko kweli. Yeye anauliza kuna mahala Yesu anatambuliwa mwanakondoo. Yeye alipokuja hapa alimtambua Yesu kama nani?
Mwanakondoo.
Kwa hivyo kuna watu wanamtambua kama mwana nani?
Mwanakondoo.
Kama nani?
Kama virus oh, Titus.
Kwa hivyo Titus anamtambua Yesu kama nani?
Mwanakondoo.
Sasa unauliza nini tena? Hiyo hata hakuuliza, ameuliza tu kuna mahala Yesu anatambuliwa kama wewe mwenyewe si ndio unamtambua kama mwanakondoo? Mimi ananishangaza, anauliza swali na jibu ako nalo kwa mfuko.
Chamende.
Ovyo. Msomaji, kwanza ni msiba mkubwa leo.
Mwalimu
Titus na andiko lake anatuambia Yesu alifanywa nini?
ati alichinjwa.
Sasa mimi kwanza nimekuwa na question mark. Msomaji, 27:45 Mathayo.
Mwalimu 27
45 Mathayo. So mimi hata sikujua kuna Yesu ambaye alifanywa nini.
alichinjwa.
Mimi nilikuwa nikijua Yesu ambaye alifanywa nini.
Kwa madai yao alisulubiwa.
Sasa mimi nashangaa ni Yesu yupi ambaye mnazungumzia siku ya leo? Ni Yesu wa kusulubiwa ama huyu Yesu wa kusulubiwa ni yupi na huyu wa kuchinjwa ni yupi? Apiwa hausikii hiyo mpya?
Mwalimu, usisahau kuna watatu.
Kwani Wayahudi walikuwa nini? Alijababu.
Ndio nashangaa
Wamechinja. Ati Yesu amefanywa nini?
amechinjwa,
Na Wakristo wanasema amefanywa nini?
ati amesulubiwa,
Asante kwa hilo. Mungu yake amefanywa nini?
amechinjwa.
Soma andiko.
Basi tangu saa 6,
Ndio. Hata ukisikia zikisomwa hapa hizi ndizo zinatufanya kabisa tuwezi kuwa Wakristo. Maana juzi Yesu kasulubiwa, leo kachinjwa. Na kuna ingine inasema kanyongwa, kuna mwingine alinyongwa. Ukisoma 10:39 maneno kanyongwa, they hanged him, walimnyonga. Teremka chini.
basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Basi tangu saa 6. Ndio. Ndio.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani.
Ndio. Aha. Wakati huo yuko wapi?
Iko msalabani.
Aha.
Yaani Mungu wangu, Mungu wangu.
Ukiteremka mpaka nini mwisho, akaitoa nini?
Akaitoa roho yake.
Akaitoa roho yake wapi?
Uko juu kwa msalaba.
Kwa hivyo hapa kuna Yesu ambaye alisulubiwa wapi?
Msalabani
Na huyu ametuonesha mwingine ambaye alifanywa nini?
alichinjwa
Sasa mimi nashangaa ni yupi kondoo? Huyu wa kuchinjwa ama huyu wa kusulubiwa? Sasa na wewe ukija utuambie ni kondoo yupi ambaye unazungumzia unapotaja kondoo hapa. Alafu kwa sababu masiku yanakaribia kukamilika, mimi naomba niwakumbushe wale ambao wamekuwa wakifuata hii mihadhara. Siku ya kwanza tulipoingia kwa muhadhara, zatosha kukutoa kanisani uende msikitini.
2.
Siku ya kwanza tulipoingia kwa hii muhadhara, point to note, wallahi usije kwa huu mkutano ukiwa bila kutaka kusoma kwa ushabiki. Ilikuwa mada Yesu mwana wa nani?
wa Mungu
Ikaenda siku ya pili Yesu akasulubiwa wapi?
msalabani
Tukaenda tena ikawa Yesu mtume wa nini?
wa dunia.
Tukaenda tena ikawa Yesu nani?
Mtume na Mungu kabisa.
Mungu, sawa Na leo tena Yesu ni nini?
Kondoo.
Ina maana wakiongeza juma lingine, sijui Yesu atakuja awe nini? Ha? Anaenda kila siku Yesu anabadilika. Ndivyo kawaida ya Ukristo. Hata nilipokuwa huko kuna wimbo tulikuwa tulikiimba, nilio rĩakwa ihiga, nilio rĩakwa ihiga, nilio Yesu, ndilo langu jiwe, ndilo langu jiwe, nalo jiwe ni nani?
Yesu.
Kwa hivyo Mkristo akiona mawe anajua ni nani?
Yesu.
Umesikia tena leo kando na kuchinjwa, kabla aje alete ya kuchinja, alileta Yesu ni nini? Broadway.
Haya ni mkate.
So kabla Yesu achinjwe alikuwa hapo, kabla amlete akichinjwa, amemleta akiwa nini?
Wameangalia mkate.
Kwa hivyo vile mimi naona katika Ukristo Yesu ni kila kitu, si ndio? Ni mkate, ni kondoo, ni Mungu, ni mwana wa Mungu, kila kitu ni nani?
Ni Timotheo, Ni mwenyekiti.
Msomaji,
Ndiyo mwalimu.
Kitabu cha Mathayo, Yohana 12:36, naondokea hapo mimi.
12
36. Yesu hawangeweza, hawezi kumuua Yesu. Soma andiko.
Inasema 12.
Ndio.